Bwana Yesu asifiwe. Ndoto, ndoto, ndoto. Nataka kuzungumzia ndoto. Maana nimekuwa na msukumo mkubwa sana zaidi ya siku 7 sasa nizungumzie ndoto. Kwa nini nataka kuzungumzia ndoto? Kwa sababu I am an upcoming artist. I've done 3 songs so far. Nimeupload 2 kwenye YouTube. Asante Bwana, utukufu kurudie Bwana. Na hizi nyimbo sikukaa chini tu nikaziandika kwa mawazo yangu. Hizi nyimbo nilizipata kupitia kwa njia ya ndoto. Na sizo za kwanza nilizooteshwa, hapana. Nilikuwa nimeoteshwa nyimbo kadhaa, ila nilikuwa napuuza. Kama tu vile ambavyo kuna wengine hapa ambao watashtuka kwa kusikia hii, kwa kutazama hii video yangu na kugundua kwamba ndoto sio ndoto tu. Nimekutolea wimbo ama Asante Bwana, ilikuwa wimbo wa kwanza kukumbuka ama kukalia chini kuandika. Baada ya kusumbuka sana nikiwa naota napuuza, naota napuuza. Utukufu kurudie, ikawa ndio ingine ya pili nilikumbuka. Kunayo ambayo nilioteshwa ya Kiingereza, I'm nothing without Jesus. Sijaitoa, bado nashughulika shughulika, nitafute fedha, nijipange, nitoe hizo na baadhi ya zingine ambazo sijatoa. Zingine sikuoteshwa, nilifanya sasa kuandika baada ya kujitambua na kugundua kwamba hizi hazikuwa ndoto tu za kawaida, bali ilikuwa ni communication. Nimetoa nyimbo 3, sijataja hii ingine ni Huyu Mungu. Huyu Mungu nilikuwa nakaa ninawaza toka utotoni mwangu, vitu vyote ambavyo nimeonyeshwa kwenye ndoto zenye nilikuwa naona zikitokea. Mengine zilikuwa zinatokea nikihesabu inaweza kuwa baada ya miaka 10 ama zaidi, lakini zilikuja zikitokea. Ndoto yangu ya kwanza kutokea na kufanyika ukweli, nilioteshwa nikiwa darasa la 4, ila lilitokea wakati sasa nilikuwa nimejoin college. Kwa maana nilikuwa nimeonyeshwa niko kwenye higher learning institution, nikaonyeshwa uniform, na uniform kama hiyo sikuvaa maisha yangu yote hadi nilipoingia college, ndo nikaja nikaelewa. Baada ya kumaliza kidato cha 4, hata sikuwa na matumaini ya kujiunga na college ama nini. Lakini alilonena Mungu, ahadi alilofanya nami nikiwa darasa la 4, akalitimiza. Fedha zikapatikana, nikajiunga na college. Haya. Ndoto ingine ambayo pia ilichukua miaka ni during my graduation. Wakati ambapo sikuwa natarajia, but I dined with wanasiasa wakubwa sana. Na nikarudishwa nyuma, nikakumbuka nilivyokuwa naonyeshwa nitakalishwa na watu wakubwa wakubwa sana. Lakini bado mwanadamu ni yule yule, bado kuna kupuuza. Na ni ndoto nyingi sana ambazo nimeona, hata zile mbaya zimetokea katika maisha yangu, ikiwemo hata challenges nilikuwa nishaonyeshwa tayari, na kwa sababu ya kutotii, kwa kupuuza na kwa kulegea, uvivu, kupenda usingizi, naota, napuuza.
Challenges zinakuja zinanigonga kisawasawa. Naye Mungu akikuita umtumikie, utatumika, utake, usitake, ukubali, usikubali. Sote tunajua mfano wa Jona alipokuwa anatumwa Ninawi na anakataa, kilichotokea. Haina mimi nimepitia. Nimepitia. Wakati mwingine utapitia ufikirie unarogwa na hakuna kurogwa, unarogwa. Kumbe ni mafuta. Nitafanya video ingine ya hizo nyimbo mbili nilivyooteshwa. Na Mungu akinijalia, nikipata fedha za kutoa sasa video zenyewe, nitatoa kulingana na jinsi ambavyo nilionyeshwa. Wanawake, sisi ndio nguzo za nyumba zetu. Kwa maana machozi ya mwanamke yanamguza Mungu sana. Kwenye hizi video zangu mbili, aliyekuwa anataabika ni mwanamke. Na Mungu alikuja akaingilia kati na kupatiana msaada kwao. Tujitie nguvu, tujikaze, tukubali kusikia sauti ya Bwana anapotuita. Najua kuna Yusufu wengi hai huko nje. Living Josephs. I am a living Joseph, a dreamer. Najua kunao wengi wenu huko nje ambao woga, kutojiamini, alafu labda na kudhania kwamba ni ndoto tu na kupuuza. Ninawatia nguvu leo, muinuke, muangaze, nuru yake Bwana imekuja, utukufu wake imeshuka ndani yenu. Bwana ni mwaminifu. Kwa hakika, ikiwa tunaishi maisha ya kutaabika, tunajitakia wenyewe. Ikiwa tunaishi maisha mazuri, tunajitakia wenyewe. Kwa sababu Mungu ashaachilia kila kitu, ashaachilia neema. Ni mwaminifu kiasi ya kwamba ikiwa kuna mabaya yanakuja mbele yako, anakuonyesha. He gives you the prophetic eyes. Ikiwa kuna mazuri, anakutahadharisha ili usiache your blessings zikuwe manipulated. Whenever anakuonyesha, inamaanisha unafaa uombe, pray until zimemanifest. Kama kuna ubaya unakuja, omba, haribu, sambaratisha, fanya mapinduzi. Hivyo ndivyo alivyo mwaminifu Mungu wetu. Kwa hivyo, jitieni nguvu, kubalini kusikia sauti ya Bwana anapowaita, na msiwe walegevu katika kumtumikia Bwana. Yeremia 48:10, wamelaaniwa wanaomtumikia Mungu kwa ulegevu ama kwa uvivu. Akikuita, sikiza. Anaweza kukuita kwenye ndoto, atazungumza nawe kupitia kwenye ndoto. Joel 2:28. Mtiwe nguvu, mtiwe nguvu. Wapendwa wa Bwana, mubarikiwe.